Kuona siku njema. Hapa anasema azuie ulimi wake. Mimi nasema azuie mipango yake isikae ovyo ovyo, ili aweze kuona siku njema. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Siku njema. Zuia mipango yako. Tumia muda wako vizuri. Tumia wakati Mungu aliyokupa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha muda wako unautumia kwa faida. Hata kama si ya leo, lakini hiyo faida itakuja kesho. Itakuja kesho kutwa. Lakini muda wako usipotee bure. Biblia inatufundisha kuukomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatufundisha kuukomboa wakati, kuhakikisha muda haupotei bure. Nasema kama unataka kuiona siku njema, kama unataka kuiona siku njema au kesho nzuri, tumia vizuri leo. Unavyoitumia leo vizuri inakupa matokeo kesho. Unapoitumia leo vibaya itakupa matokeo kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unataka kuona siku njema, unataka kuona kesho nzuri, tumia leo yako vizuri. Tumia siku ya leo vizuri. Tumia muda ulio nao sasa vizuri. Muda unaokuja utaufurahia baadaye. Unajua nguvu ulizonazo leo hauwezi kuwa nazo kesho. Si ni sawa? Yale unayoweza kufanya leo, kesho hutaweza kuyafanya. Maana umri unaenda, muda unaenda. Sasa inategemea ule umri utakapofika kule. Kuna Mama Edina yuko hapa? Yupo? Ah. Mama, huyu mama mimi nikija Magadi, alikuwa anaweza kurudi Lerongo mara mbili. Na alikuwa anabeba mzigo wa kuni. Sio mzigo wa kawaida. Anaweza akarudi mara mbili. Sasa mama, leo nikuulize, hapo Molomo unaweza kwenda kubeba, sio Lerongo. Hapo Molomo unaweza kwenda kubeba majani ya ng'ombe?
Hata hapa kanisani ukinipa majani ya ng'ombe siwezi.
Mama kwa mzee Paulo juzi alikuwa huko hapa? Ajaje? Alikuwa ananishuhudia wao na Bibi Cecilia sijui walibeba nini hapa kanisani. Kakitu kadogo. Kakitu kadogo, lakini wanagombana njiani maana yaani wao wenyewe ni mzigo alafu wamebeba kitu kinakuwa tena mzigo kwao. Lakini kuna wakati hata gunia mahindi alikuwa anabeba. Lakini leo hawezi tena. Umeshaona eh? Inategemea sasa yeye alitengenezaje kesho yake ambayo ndio leo anaifikia hapo. Kwa mama mimi namjua alikuwa anaweza akarudi Lerongo mara mbili kwa siku likija hapa. Lakini leo anakwambia hata kuja hapa kanisani yenyewe sio kubeba kitu. Hata akibeba Biblia sasa anaona ni mzigo amebeba. Wewe sasa kabla hujafika hapo, umejipangaje kufika hapo? Eh? Bwana atusaidie sana.
Amen.
Siku moja tukiwa kwenye gari nilikuwa natokea Babati. Sasa kondakta anamwambia kijana, anamwambia mzee, mzee sogea bwana kabisa, anamwambia mwanangu. Anamwambia kijana wangu, mimi sio mzee eti. Ni shida tu zimenifanya. Ni shida tu zimenifanya kuwa hivi, mimi sio mzee. Eh? Lakini lile kwangu lilikuwa ni somo. Lile kwangu lilikuwa ni somo. Kwamba nyakati tulizo nazo tuzitumie vizuri kwa ajili ya kufurahia wakati unaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni vizuri kutunza wakati uliopo leo, kuitunza siku ya leo. Haleluya. Yaani usijali hapa, hapa tunakupa vya rohoni na vya maisha. Eh? Hapa kwenye kanisa hii tumesema tunataka Wakristo wa kisasa. Wakristo wa kisasa ambaye rohoni amejaa na pochi imejaa.
Yes.
Yeah. Shetani akija vibaya anampiga kikumbo kwa jina la Yesu. Lakini ikaja kitu wa hela anaingia hapa anavuta pochi. Sio nasema tu chukua vyote niachie yeye, haichukuliwi kitu hapa. Vyote tunavitaka na Yesu tunamtaka. Musa anamwambia Farao hivi, sisi tunaenda na watoto wetu, tunaenda na wake zetu, tunaenda na ng'ombe zetu, tunaenda na kondoo zetu, hata ukwato haubaki hapa. Yote tunabeba, Mungu anavihitaji. Na sisi Tunavihitaji vyote. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji vyote. Lakini hivi tunavyovihitaji lazima pia tupate maarifa. Kufundisha tu Yesu anakuja kesho, Yesu anakuja kesho, Yesu anakuja. Ninajua Yesu anakuja kabisa. Lakini Yesu akija akute tunafurahia mema ya nchi. Yesu akija akute tumejiandaa. Jamani, Yesu akija akikukuta ni milionea, kwani ana shida? Akija akikukuta ni bilionea, kwani ana shida? Hapana.
Tajiri na heshima ni vya kwake.
Ye Bwana, utajiri na heshima ni vya kwake. Na tena Biblia inasema mtakula mema ya nchi. Ukikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mwambie mwenzako hili ni kanisa la kula mema ya nchi. Ya alafu usiende kule mbinguni ukawa mshamba, mama Pendo. Usiende mbinguni na kuwa mshamba unasema, "Hey, kumbe meza inakuaga hivi." Ah. Inaanzia hapa hapa. Bayo unakuwa unateseka hapa, unakula mboga moja. Sasa ukienda kule ukikuta mboga saba. Maana Biblia inasema vitatengenezwa vya urojo urojo na divai iliyochujwa sana kwenye ile meza. Lakini kama Biblia inasema mtakula mema ya nchi, hivyo unataka kuniambia hivyo urojo urojo unaotengenezwa huko? Biblia inasema meza ya Sulemani, watu waliokuwa wanakula pale, vitu vilikuwa vinaandaliwa pale. Sulemani atashtuka nini kule mbinguni? Hakuna. Tufike mahali, Bwana Yesu asifiwe. Tufike mahali hata yani hapa una mama Pendo, hapa dhahabu, hapa dhahabu saa, hapa unaweka ile nani ya dhahabu ile nani kama karembo, alafu hapa unaweka dhahabu. Hata ukiamua kuchomeka hapa dhahabu unaweka hapo, hapa unaweka dhahabu. Yeah! Ndio. Sio dhambi. Ni utukufu wa Mungu. Biblia inasema utajiri na heshima ni mali ya Mungu. Na Mungu anawapa wale wampendao. Lakini pia hata kama Mungu amekupa, usipotumia akili ya kuweka mipango hautafikia hiyo. Ndio maana kusema tujiandae kwa ajili ya kesho yetu. Tujipange vizuri kwa ajili ya kesho yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuweze kuifikia kesho njema. Usikae kama unayekufa kesho. Haufi kesho. Haufi leo. Jiandae. Jiweke sawa sawa. Siku za mtu ni miaka 70, akiwa na nguvu ni miaka 80, akimcha Mungu ni miaka 100. Jiandae. Wewe haufi kesho. Usiamini, hafi mtu.
Afi mtu. Afi mtu hapa.
Usiamini nitakufa saa yoyote. Wewe sio wakufa saa yoyote. Wewe ni mpango wa Mungu. Wewe ni kusudi la Mungu. Jiandae. Kwani mara ile hata ukifa si unaachia wana wako urithi? Biblia inasema mtu mwema huachia wana urithi. Hey. Sio nakufa unaacha urithi wa maneno. Wanangu, mcheni Mungu. Wanangu, mkae kwa amani. Hamna hiyo shamba. Hamna kitu ya kugombania. Tunatakiwa tuache kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako usijali ulivyoanza. Mwambie tena usijali ulivyoanza. Unaweza kuanza upya. Unaweza kuanza upya. Tunaweza kutengeneza tena. Yaani ashukuriwe Mungu, tunaweza kutengeneza yaliyoharibika. Maana unajua kuna mahali ikifika huwezi kutengeneza, lakini kwa sasa tunaweza kutengeneza. Tunajifunza, tunatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Ione kesho yako. Kesho yako, kesho hatima, kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kesho yako. Utakavyokuwa kesho ni matokeo ya ulivyo leo. Wapendwa, utakavyokuwa kesho. Yaani ukitaka kujua mtu kesho atakuwaje, mwangalie leo. Mwangalie leo. Ukitaka kujua mtu kesho atakuwaje, mwangalie leo. Methali anasema hivi, unamwona mtu mwenye bidii? Anasema unamwona mtu mwenye bidii, mwangalie sana.
Ya watu wakuu. Mwisho wake. Unamwona mtu asiye na bidii, mtu amekaakaa, mwangalie sana, mwisho wake ataishia kwenye geti za maskini. Sio kwenye geti kwenye geti za maskini. Yaani ya wazi kabisa kwamba hauhitaji kuuliza maswali. Mwangalie mtu leo, inakupa picha yake ya kesho. Kabisa. Leo kama ni mtu ambaye ni wa bidii, mtu wa mipango na ana bidii, ukimwangalia leo hata kama hajafanikiwa, kesho muone kwenye mafanikio kabisa. Lakini ukaona mtu leo ni mtu wa kupoteza muda, asiyojishughulisha, hana mipango yoyote, hana bidii yoyote, isikusumbue. Muone kesho akiwa maskini wa mwisho, akiwa ombaomba. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo ulivyo leo inaitengeneza kesho yako. Ulivyo leo inaitengeneza kesho yako. Bwana atusaidie sana. Ulivyo leo inaitengeneza kesho yako. Inaitengeneza kesho yako. Ushauri wangu kama mchungaji wako, haleluya. Ushauri wangu kama mchungaji wako, nataka uione kesho njema.
Amina baba.
Nataka ubadilishe leo yako, uanze kutengeneza kesho njema. Uanze kuitengeneza kesho njema. Kwa sababu haufi. Nasema hivi, haufi. Kwa jina la Yesu haufi. Utaishi. Lakini sitaki uishi ukiteseka. Nataka uishi ukifurahia. Biblia inasema anaucheka wakati ujao. Anauchekelea wakati ujao. Maana amejipanga kukutana na huo wakati ujao. Bwana Yesu asifiwe. Mama Aleni huko hapa?
Niko baba.
Mama Aleni hapa alipo ana madokta wawili sasa. Sawa eh? Tena mmoja ni mfamasia wa wilaya. Si ndio eh? Mwingine ni dokta mkubwa tu, ni Muhimbili anafanya kazi. Na yeye mwenyewe anamiliki hospitali. Sawa eh? Mwingine ni mwalimu. Mwalimu wa degree na ameajiriwa. Mwingine amesoma uhasibu. Umeshanielewa eh? Hivi sasa anaulilia wakati ujao, anauchekelea wakati aliopo. Eh? Anauchekelea wakati uliopo. Si ni sawa?
Mchungaji wewe mzuri.
Maana yeye sasa hivi ananyanyua tu. Amjambo. Mnaendeleaje? Hata asemi nataka hela. Ana si tupo tu hapa. Mama kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Umejipangaje kwa wakati ujao? Umejipangaje? Kuna vitu unavyovifanya, unavyoviotesha, unavyoviweka. Haleluya. Kuna vitu unavyoviweka baadaye vina kufanya hata kama umri unapoenda unasikia kufurahia maisha. Unasikia kumfurahia Yesu. Sitaki mtu yote atakayejuta kwa sababu alimwamini Yesu hapa. Nataka kila mtu asikie fahari kwamba alimwamini Yesu. Hata kama amekuja kuwa mzee, lakini asikie fahari kwamba kwa mimi kuokoka ninasikia fahari kubwa, maana ilinipa ufahamu wa kujiandaa namna hii. Bwana atusaidie sana. Usije ukasema tu, oh, mimi nilikuwa tu naenda kanisani nasali, nilikuwa tu mimi ni mtu tu wa kwendaga tu kanisani, nilikuwa tu nasalimia wapendwa kila siku, nikiamka lazima niende nyumba kumi za wapendwa nikasalimie. Nilisikia tu mwisho. Biblia inasema kukosa kiasi nayo unajua ni dhambi eh? Hata kama unafanya jambo lizuri lakini ukishakosa kiasi inakuwa dhambi. Si ni sawa ndugu zangu? Ni kweli tusalimie wapendwa, ni kweli tuende kusali, lakini kila kitu katika mpangilio wake. Lakini pia itengeneze baadaye yako. Hakikisha unaitengeneza kesho yako. Kesho ni itakayo. Unaitaka kesho gani? Hilo halipo kwa Mungu, lipo kwako. Ila ukishaitaka kesho unayoitaka, unaweza ukaliweka kwa Mungu. Kuomba Mungu sasa, Mungu ninakuomba unisaidie nifikie haya, unipe neema ya kufikia haya.
Na Biblia inasema Mungu anatoa neema. Mungu anatuwezesha kufanya mambo makubwa hata kuliko yale tuyaombayo. Kwa hiyo tunapokuwa tumeweka kwenye mpango na tukamwamini Mungu, Mungu anatoa neema ya kutuwezesha. Mungu anatupa nguvu ya kuweza kufanya mambo makubwa. Haleluya. Yaani kwenye hii kanisa ukiwa mshamba utakuchapa viboko. Ukiwa mshamba kiroho, ukiwa mshamba kiuchumi, tutakuchapa viboko. Maana unapata mafundisho yote. Unapata vitu vyote. Tunataka hapa tukisema Yesu, unasema anaokoa. Yesu anaponya. Yesu anabariki. Tukisema ela, unasema iko hapa. Sio tukisema Yesu unachangamka, unachangamka. Tukisema hela, unaanza kusema Baba waguse, Baba waguse kwa jina la Yesu. Baba nani aguswe sasa? Wewe ndio tunakugusa. Tunakugusa. Eh? Unaombea eti Mungu waguse wao, waguse. Wewe guswa na wewe Bwana. Tuguse wote. Ndio. Bwana atusaidie sana. Jamani, Biblia inatufundisha mwokovu hapotezi wakati. Hapotezi wakati. Paulo anasema nasikia huko kwenu kuna watu wasienda kwa utaratibu. Anasema hapana. Kila mtu awe na shughuli zake. Kila mtu awe na shughuli zake. Kila mtu awe na mipango yake ya kazi. Kila mtu awe na shughuli zake za kujishughulisha. Anasema mwimbaji asiibe tena. Afanye kazi kwa bidii kwa mikono yake. Awe na kitu cha kuwapa wahitaji. Baada ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hivi niulize Mama Masaki, kama mlikuwa mnapeleka hela baa, sasa umeokoka haziendi baa. Zilikuwa zinaenda kwa waganga, mmeokoka hamwendi kwa waganga. Ilikuwa zinaenda kwenye uasherati, haziendi huko tena. Sasa mniulize hela zinaenda wapi? Kwa nini usiwe na hela? Asante mama. Lakini hatutaki hicho kiwango. Tunataka zaidi. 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 Unajua kuna shida moja iko hivi. Yaani watu walipookoka. Yaani ile hamu ya maisha ni kama watu waliona sasa, baada ya kuokoka kila kitu haina haja tena mambo haleluya. Jina la huu ujinga ulifanyika Yerusalemu. Unajua Yerusalemu walipookoka wakaonja utamu wa Yesu. Wakaona oh haleluya, Yesu anakuja kesho, hamna shida yoyote, hamna haja ya kwenda kazini, njoni tukae hapa tuabudu tusifu. Tumekula hela zimeisha, kauzeni viwanja, kauzeni mashamba, kauzeni nyumba. Wameuza viwanja, wameuza nyumba, wanakula tu. Wameuza mashamba, wameuza kila kitu, alafu Yesu hajarudi. Paulo anasema fanyeni mchango kwa ajili ya maskini wa Yerusalemu. Au hamjasoma? Ye, maskini wa Yerusalemu hawakuwa maskini, lakini ujinga uliwafanya. Maana waliuza mashamba, wakauza nyumba, wakauza viwanja, wakakaa wakala. Walikuwa wanafanya kazi, wanalima.